Kule ambako katiba inatoka ni mbali na sasa hivi mambo yamebadilika.
Kwa Warioba.
Kwa hiyo kuna vitu vingine pia vimeweza kubadilika. Kwa hiyo tukipokea pia maoni ya wananchi pia itakuwa ni jambo jema.
Wewe kitu gani kimebadilika mpaka sasa hivi? Hebu acha kutuvuruga na wewe.
Lakini awamu ya 4 mpaka sasa hivi awamu ya 6, unajua dada yetu.
Kwa hiyo
Sasa huoni katiba inatoka wapi?
Hii awamu ya 6 hii. Yaani kwenye kule tulikuwa
unajua si lazima vitu vibadilike tu kwa sababu tumetoka miaka 2000 6000 kwa ilipopita.
Unajua sheria pia inabadilika. Sheria pia inabadilika kule tulikotoka na sasa hivi mambo yanabadilika.
Mpaka huko yani.
Kwa hiyo lazima
Ndio maana nimesema hivi, sikiliza, mambo yanabadilika.
Kinasha anataka kuprotect pesa za Watanzania.
Sikiliza.
anataka kulinda, lakini tunahitaji kitu kizuri.
Tusipoteze pesa za Watanzania.
Mambo yanabadilika, mambo umesema sijui miaka mingapi. Lakini hivi ujue kuna vitu pengine wewe umesema hapo lazima tusubirie maoni sijui nini na nini. Tunaweza tukaweka sawa pale alipoishia Warioba jaji, tukaboresha pale kama kulikuwa na mapungufu fulani tukaweka sawa pale. Afu pale pale tunaanzia pale tulipoishia.
Lakini mi naona ni maoni ya nani, ya Kinasha. Je, wananchi wanasemaje? Wanakubaliana na maoni ya Kinasha?
Lakini kwa wananchi wa studio hapa mmoja anasema tuanzie kwa wananchi, yani Watanzania wote, lakini mwingine anasema tuanzie kwa
Tuboreshe kwa Warioba tuendelee.
Warioba pale kwa sababu kidogo tutatunza hela kidogo, tutapeleka kwenye ujenzi wa barabara huko.
Habari ndio hiyo. Tutalipa na nili madeni ya watu.
Na hichi kituo cha afya ambacho ndo hicho ni kituo cha afya hospitali ya wilaya ambayo ina vitanda vitatu.
Mambo kama haya. Alafu mwisho wa siku unasema eti tuanze mwanzo. Alafu hospitali na vitanda vitatu wewe dada.
Haya bwana, tuwasikilize
Haufai kukaa kwenye busy traffic. Hebu ondoka.
kituo cha sheria na haki za kibinadamu wanazungumzia tu ya kwamba yani mwanzo ilikuwaje, changamoto gani ambazo zilitokea na ni kipi kifanyike.
Kwanza kulikuwa ni kukosekana kwa mwafaka. Kulikuwa na hali ya sintofahamu ya kutokuwa na maridhiano ndani ya bunge maalum la katiba iliyopelekea baadhi ya wajumbe wa bunge hilo kujitoa na kutoshiriki kupitisha katiba pendekezo. Kujitoa kwa wajumbe hao kulileta mgawanyiko mkubwa katika jamii na kuathiri mwenendo mzima wa mchakato wa katiba. Lakini pia hawa wajumbe walijitoa kwa sababu walikuwa ni minority kwenye hilo bunge la katiba, na issue ambazo walikuwa wanazitoa zilikuwa hazisikilizwi na wengi. Kwa wakajitoa kuonyesha kwamba hawataki kushiriki katika kitu ambacho wao hawakiamini kama ni sahihi. Kwa hiyo hiyo kukosekana mwafaka kulifanya changamoto ikatokea. Swala la kuhusu muundo wa serikali lilileta mabishano makali ya hoja ya kuwa na serikali moja, serikali mbili, serikali tatu. Kulikuwa kuna hiyo changamoto kubwa. Kwa hiyo mambo mengine pia ya msingi yakaachwa. Jambo la serikali ni la muhimu. Ili kufanya mabadiliko ya sheria yoyote ya mabadiliko ya katiba, ni lazima sheria itungwe. Lazima itungwe sheria mahususi ambayo itafufua mchakato wa katiba ili tuweze kuendelea mbele, kwa sababu sheria iliyokuwepo ilishapitwa na wakati. Endapo bunge maalum litaundwa kupitia hiyo sheria sasa, itaweka uwakilishi mpana wa wananchi zaidi ya wabunge, kurudisha imani ya wananchi.
BT Busy Traffic.